Sababu kwanza tunacheza siku yenye baraka duniani, yani siku ya Mwenyezi Mungu Jumapili. Na sisi hatuchezi usiku mida hii. Mida hii watu wanaingia kucheza mechi. Sisi hatuwezi hayo mambo. Sisi tunataka vitu ambavyo vinaonekana kama sasa hivi. Si umeona watoto wadogo wameona Simba imecheza, Simba imefuzu, na hata mtoto kimuuliza atakwambia Simba Sports imeenda makundi. Yeah.
Kwa namna ulivyoutazama mchezo, Simba ilivyocheza, mchezaji gani ambaye leo, japokuwa wengi ni kazi ya wote wamefanya vizuri, mchezaji gani ambaye leo amekuvutia?
Kwa upande wa Simba, sasa nikizungumzia Simba manake nitakuwa nawaonea. Simba bwana, yani sikufichi. Simba yote, yani kwa kifupi wachezaji wote wa Simba Sports wamecheza vizuri. Isipokuwa tu ni unajua baadhi ya mashabiki sasa hivi wanataka ile biliani irudi. Na nataka niwape tu data moja tu. Ni kwamba ile biliani la Simba ili lirudi, lazima tukubali kwamba mnapokuwa wakubwa wawili mnashindana, lazima kuwe na vita. Kwa hiyo sisi tuna vita kubwa sana.
Vita ipi hiyo?
Yeah?
Tuambie.
Yaani vita hiyo ni vikubwa kwa sababu sisi hatushindani na watu na wale vitimu vidogo vidogo. Sisi tunacheza na watu wakubwa. Sisi unanielewa? Na ndio maana hii mechi sisi nakwambia leo tungetolewa. Huu uwanja leo, huu uwanja huu. Yaani wangetusamee sana Azam. Kwa sababu CAF wenyewe wangestuka. CAF wenyewe wangestuka. Hii timu zinakucheza Champions League juu Super Cup tarehe 20. Unaweza wewe. Si nikwambiaje brother? Sema nini? Mimi nachoweza kuwashauri tu mashabiki wa Simba wanaotaka biliani, tunawaalika tarehe 20. Hii biliani sisi tumeiandaa tarehe 20. Alafu hapa Dynamo hii mechi iliisha kule kwao. Hapa matokeo yote yalikuwa yanatubeba. Alafu mashabiki inabidi tukubali kwamba kuna kushinda, kuna kusuluhu, kuna kufungwa. Ukishafungwa, ukishashinda, yani yote ni matokeo yako. Kwa hiyo mashabiki inabidi tukubali, hata kama timu yako icheze vizuri, ndio timu yako. Unataka kuende wapi sasa?
Yes. Bana, nilikuwa na swali la pacha yako bwana Kiwale simuoni, ila itabidi nikuulize wewe. Captain Fantastic John Raphael Bocco unamzungumziaje baada ya kuingia? Ni kipindi kirefu sana hajaonekana dimbani.
Kwanza Bocco lazima tumpe heshima yake. Mimi huwa mara nyingi namwangalia sana John Bocco. Hata asipocheza, kwanza ni mchezaji ambaye anavumilia shida na wala hana tamaa na madaraka. Kwanza Bocco akiwa benchi, nadhani ndo chachu kubwa sana ya kumshauri Robertinho. Yaani ukiachana wale wasaidizi wake. Bocco yani muangalie mechi nyingi sana, anaumia sana. Nani nimeamini kweli Bocco anaipenda Simba. Yaani yule Bocco sio kuchezea Simba tu. Yaani Bocco yule anaipenda Simba. Yaani kuna muda yeye mwenyewe anakaaga benchi, yani Bocco, yani kuna muda unaona kabisa huyu mchezaji kweli ana moyo na hii kitu. Kwa mimi kwa kweli John Bocco mimi nampongeza sana na aendelee moyo huo huo, kwa sababu yani akituacha tu manake tutapata tabu sana kuwapata wachezaji kama kina Bocco. Unajua Bocco yani azungumzwi, lakini ni mtu ambaye ni hatari zaidi. Yeah.
Yes, naona namba 17 kwenye shavu lako la kushoto. Naomba kwa kifupi tu uizungumzie hii namba 17 kwenye mchezo wa leo.
Hii namba 17 inatafsiriwa na wachezaji zaidi ya wanne. Hii namba 17 imeshawahi kushindanishwa na wachezaji zaidi ya wanne.
Hebu wataje kwanza.
Eh? Alikuja mtu hapa anaitwa Aziz Ki Funguo, wakasema ni Chama mtupu. Akaja mtu anaitwa Pacome Zouzoua, wakasema ni Chama mtupu. Alikuwa mtu anaitwa Faisal Toto Abdalla, sasa hivi yuko kwa uzo kwaju, walisema ni Chama mtupu. Alafu kuna huyo mwingine huyo mwingine huyo anayesema Max Seti, ni Chama. Nchi hii Chama ni mmoja tu. Yaani Chama ni huyu mmoja tu. Hao wengine ndio maana nimekwambia ni wanne. Kwa hiyo sisi wale tunawagaa mara 5. Unapata 20, kwa maana wale wanaingia mara 20 kwa Chama huyu mmoja. Ndio tafsiri ya hii Chama. Hii jezi 17 hii ni ina thamani sana Tanzania hii. Yaani naomba hata Mama Samia kama ikimpendeza zaidi, Mama Samia yani amchukue yule Chama yule, picha yake kubwa pale mataa ya kwenda Mnazi Mmoja pale, ukifika Kongo pale mataa linabandikwa pale pap, yani inapita kama tangazo.
Inabandikwaje?
Linabandika pale pap.
Hebu rudia tena kidogo.
Yani pe, afu yani kila mtu akikaa kwenye daladala una picha la Chama hilo. Unajua Chama ni mtu ambaye yani kwa kifupi, kwanza toka amekuja nchi hii sijai kuona amefanya matukio ambayo ya ajabu ajabu nini. Kwa of course ni mchezaji ambaye anajitambua na ni mchezaji mzuri sana yani. Na Simba tunajivunia kuwa na Tipo C. Yeah.
Yes, Inonga leo amekosekana, lakini Kenneth Juma Amefanya kazi kama ambavyo mwalimu Robertinho amemtuma. Wewe kwa upande wako umemwonaje Kennedy Juma?
Ya, nampongeza Kennedy Juma, na hivyo ndio inavyotakiwa, kwamba akikosekana Inonga eti tulalamike. Hapana, hivyo vitu hatuvitaki sasa hivi. Mashabiki wa Simba tunahitaji akikosekana Kapombe, Mwenda na recover, akikosekana Mwenda, Duchu ana recover. Sasa tutaki sasa hivi eti oh Inonga kaumia. Si umeona kazi ya mwanaume Shemalon mzee, yani zambi zote nimezijaza huko, yani zambi za Shemalon.
Unaweza kuziona? Tuzione.
Ah, hizo uzioni hizi wewe. Tarehe 20 utaziona. Zambi zote za Shemaloni zimejaa humu. Wewe jamaa na hatari yule. Yaani kuna muda mipira mingine inapita kabisa lakini mwamba anakaa hivi. Afa anauzuia mali. Wewe yani nchi hii bwana we Simba tuna bahati sana mwanangu. Yeah.
Bwana baba na mwana, nataka maneno yako kwa mashabiki wa Simba ambao muda mwingine wanaonekana kukata tamaa au kuizungumzia timu isivyo. Unawaambia nini mashabiki wa namna hii?
Yeah, mimi mwenyewe naweza nikasema mimi mwenyewe ni mojawapo, lakini naweza nikasema naomba radhi kwa sababu tunakosea sometime, ni jaziba, na viongozi wasituchukulie kama vile labda sisi ni mamluki. Hapana, sisi ni Simba na tunaipenda timu yetu. Huwezi ukawa mtu ni mamluki unasafiri na timu kutoka hapa mpaka Ndola, ni vitu ambavyo havipo kwenye mpira. Kwa mimi nachoweza kuomba tu uongozi wa Simba utusamee pale tunapokosea, kwa sababu sometime ni jaziba. Unajua mashabiki wa Simba, mimi nilikana kufikiria nikasema tunakosea baada ya kukumbuka kwamba wengi tulizoea ile biliani, kumbe kuna maisha baada ya biliani na kuna biliani baada ya maisha. Kwa kifupi nishajua kwamba tatizo liko wapi, kwamba mashabiki wengi wa Simba tulizoea ile raha. Sasa ile raha sasa hivi hatuipati, lakini timu yetu inashinda. Kwa sometime lawama kwa wachezaji, viongozi, mashabiki wanaoongea vibaya na mimi mwenyewe nikiwepo, lakini mimi nasema uongozi wakae chini watusamee, kwa sababu sometime ni mwemko, ila kuna watu ambao wanakosea zaidi, wale wanaruhusiwa kuadhibiwa, lakini kwa sisi ambao tunaongea kitu ambacho labda nimetamani labda kwa mpinzani wangu, watusamee sana, kwa sababu mimi napenda sana Simba na tunawapenda sana viongozi wetu, wanafanya kazi nzuri. Kwa sababu nini? Mimi nimefuatilia vitu vingi sana kwamba Simba msimu huu imefanya usajili mkubwa. Sasa ule usajili mkubwa, basi mashabiki waliamini kwamba timu itaperform vile vile wanavyotaka. Kumbe kuna muda kuzoea mazingira. Si umeona golikipa anayedaka mpaka Zambi. Yule golikipa alivyofungwa ile goli watu wakaanza oh nini nini, lakini pale unaweza kukuta makosa alikuwa ni mabeki pasipo kuelewana na nini. Lakini golikipa akafanya save ambazo ni nzuri. Huenda tungeadhibiwa. Kwa hiyo yote kwa yote, lawama zisiwe kwa golikipa. Sisi ni Simba, ni nguvu moja.
Yes, mchezo ujao ni Mbeya dhidi ya Tanzania Prison. Unawaambiaje sasa wana Simba? Unawaambiaje Tanzania Prison? Simba mnakuja?
Sisi tunaenda, sisi tunaenda, sisi tunaenda na Mbeya ni nyumbani, na Mbeya ni nyumbani, na kuanzia Iringa kwenda hivi wote watajaa pale Sokoine. Mimi nachowaambia tu Prison kwamba msimu huu, na nawakumbusha tu katiba ya nchi hii au sheria ya nchi hii kwenye idara ya michezo wanakuambia hivi, bingwa ngao ya jamii ndio bingwa wa ligi kuu.
Naomba tuishie hapa hapa. Bingwa ngao ya jamii ndo bingwa wa ligi kuu. Mimi bana nikushukuru sana kwa maoni yako na mawazo yako.
Ya, asante.